Ladies and gentlemen, popote mlipo, karibu tena niwape updates kutoka kote nchini, haswa kuhusiana na maandamano ya vijana wa Gen Z ambayo yanaendelezwa katika taifa lako la Kenya hii leo. Ukiweza kuangalia, serikali imeweza kutishia mainstream medias wasije wakawaonyesha Wakenya kile ambacho kinaendelea, but tuko hapa kuweza kuhakikisha kwamba tunakuleta into updates. Kuna kitu ambacho nimeweza kuobserve na nimegundua kwamba President Ruto is inciting the Gen Zs to protest. President Ruto is inciting now Kenyans to come out in large numbers to protest against his Kenya Kwanza administration. Mbona nazungumza hivyo? Hii leo tunajua kwamba vijana wa Gen Z wameweza kupanga kwamba ni kuelekea upande wa JKIA, na hawaendi kuharibu mali upande wa JKIA, wanaenda kuandamana pale wakiitisha Kenya Airports Authority Management waweze kutoa documents ambazo zinaonyesha mbona waliweza kukodisha, mbona waliweza kulease, mbona waliweza kuuza JKIA kuelekea kwa kampuni kutoka upande wa India. Now, kipindi ambapo hawa vijana wanataka kuelekea upande wa JKIA kuweza kulikomboa taifa lao, serikali imeweza kuenda imetafuta goons, wamewalipa pesa, kisha wakawatafutia bodaboda zaidi ya 300 wanazunguka Nairobi wakiwa wanaandamana kwamba eti wamechoka na maandamano ya vijana wa Gen Z. Wacha nikuulize, vijana wa Gen Z walikuwa wanaharibu taifa ama walikuwa wanajenga taifa? Can we listen and see this video?
Tuko na amani, tuko na amani. President afanye kazi.
Kama kuna politician hapa ndani.
Nina imani kwamba mumeweza kuangalia hiyo video. Hiyo video ni ya leo. Vijana wa bodaboda mnakubali mnanunuliwa kisha mnapewa makaratasi ambayo yanaandikwa eti kwamba wamechoka na Gen Z. Wacha tu niweze kukuuliza swali hili, ladies and gentlemen. Vijana wa Gen Z walikuwa wanaharibu Kenya? So walikuwa wanajenga Kenya? Kama sio vijana wa Gen Z, number one, the corrupt and incompetent cabinet secretaries hawangetolewa mamlakani. Number two, if haikukuwa maandamano ya vijana wa Gen Z, mswada wa bajeti ungepitishwa. Mswada wa bajeti ungepitishwa. Kama si maandamano ya vijana wa Gen Z, wanasiasa sasa hivi wangeendeleza kampeni za mwaka 2027 tukiwa tumebakisha miaka 3. Wanapaswa kuweza kutufanyia kazi. And now some other youths wanakubali, wanapewa kaelfu kamoja kaelfu kamoja, wanaenda kuandamana Nairobi. Eti sasa oh, tumechoka na maandamano ya vijana wa Gen Z.
Wacha nikuambie, vijana hawa hawaandamani eti kwamba wanataka sasa kuandamana kuharibu taifa. Number one, nimekueleza hii leo wanataka kuelekea upande wa JKIA wakitaka makaratasi. Mbona Kenya iliweza kuuza JKIA kuelekea upande wa Diani au Adani company from India? And just imagine hii JKIA ambayo iliweza kuuziwa Adani, Adani itakuwa inapata faida for 30 good years. Unanielewa? Then from there, kipindi ambapo watakuja ku hand over kuja Kenya, they will be getting permanently 18% after handing over to Kenyans 2054, because William Ruto and his administration sold, leased the Kenya Jomo Kenyatta International Airport for 30 years. Alafu sasa tukitaka tuweze kuelezwa mbona waliweza kuuza JKIA, serikali inaenda ina hire goons, wanakuja kuandamana Nairobi. Walijaribu goons kuweza kuharibu mali, haikuzaa matunda. Wakajaribu kuleta jeshi, haikuzaa matunda. Sasa hivi wameweza kuleta wanabodaboda muweze kuandamana. Let me tell you bodabodas, mnatumika hii leo, kesho mtalie eti kwamba mafuta yameongezeka bei, si ndio? Umepewa 1000 uende nao kwa nyumba, and furthermore hiyo 1000 ambayo umepewa haiwezi kasaidia kitu. Unga siku hizi ni pesa ngapi? Mafuta ni pesa ngapi? Chumvi ni pesa ngapi? Hiyo haiwezi kakusaidia hata ulipie mtoto school fees. So ni heri hata ungejiunga na vijana wa Gen Z muweze kulitetea taifa lenu. Back to the government. Serikali inatoa wapi hizi pesa zenye wanalipa vijana wa Gen Z? Part of vijana wa Gen Z waende kuandamana eti kwamba hawataki maandamano ya vijana wa Gen Z. Kipindi ambapo taifa letu tunaambiwa kwamba hakuna pesa za kufanya nini? Za kuweza kufanyia maendeleo. And in fact, ladies and gentlemen, do you know that mwaka huu mtihani wa kidato cha 4 pesa zimeweza kukosa za kuchapisha KCSE exams? Do you know that pesa zimekosa za kuchapisha makaratasi kama hayo? Do you know that serikali haijaweza kuachilia pesa kuelekea kwa counties ziende kuwalipa manesi, ziende kuwalipa walimu wa ECD, ziende kufanya kazi kwenye counties? But wako na pesa za kuwalipa vijana kama hawa ambao umeweza kuona hapa waandamane wakisema eti kwamba oh, sasa give William Ruto time to work. Let me tell you, William Ruto will not work and will not work if he is not being forced. Hawezi akafanya kazi kama hawezi akasukumwa. Kama si maandamano ya vijana wa Gen Z, William Ruto sasa hivi angekuwa Marekani kwenda kuuliza Joe Biden, mbona uliacha kuulizia kura za Novemba? Trust me, angeenda Marekani, angetafuta hivi nini yenye inaitwa ziara, aende Marekani, aende uulize Joe Biden, mbona bwana unaamua kuacha kuuliza urais? Lakini kutokana na pressure ya Gen Z, William Ruto yuko hapa nchini for almost 1 month. Vijana wa Gen Z, they are putting more pressure ili kuweza kuhakikisha kwamba corruption inaisha hapa nchini. Misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money inaisha. Tribalism ambayo imeweza kuua Kenya. Kazi zinapeanwa kulingana na kabila ambayo unatoka. And in fact, unajua katika taifa letu ukienda kutafuta kazi, the moment umeweza kupeana makaratasi, hata kama umeweza kusoma, uko na first class honor, kitu cha kwanza ambacho wanaangalia ni jina. Unaitwa Eagle Ezra, unatoka eneo gani? Unaambiwa katika hii serikali tutakuita. Hiyo kazi imeenda hivyo. Hiyo ndio tunataka kuweza kumaliza. But now vijana wa bodaboda mnaturudisha nyuma jamani. Vijana wa bodaboda mkiekewa kanjo, nyinyi huwa mnalia. Mnasema oh, sijui aliweza kuwaambia, oh, sijui atapunguza nini vijana wa bodaboda. Sasa hivi mmepewa elfu elfu moja, elfu moja, mnatuandamania, si ndio? And in fact, maafisa wa polisi wanawapea nafasi wanaandamana Nairobi.
Na sisi vijana wa Gen Z tukiingia CBD tunapigwa tear gas. William Ruto is inciting Kenyans to protest because once you allow the boda boda guys to protest, passing the information on behalf of the government, and when the Gen Zs protest to pass the information on behalf of the millions of Kenyans, mnawafukuza. You are inciting chaos. You are inciting chaos. What is your take, ladies and gentlemen? What message can you tell President Ruto and the entire Nairobi government for paying the boda boda guys to protest? Hatuna pesa za maendeleo, hatuna pesa za kwenda kuchapisha exam ya KCSE, hatuna pesa za kuelekea kwenye county, but tuko na pesa za kuweza kuhongana ili bodaboda waandamane. Hatuna pesa kuweza kumaliza corruption. Hatuna pesa kuweza kuwapea vijana wa Gen Z kazi, but tuko na pesa ya kuweza kulipa goons waweza kuandamana. See you in the next video. God bless you.